Mwenyekiti wa muziki wa wilaya ndogo ya Kaloleni na kaunti ya Kilifi, Bi Fanis Mrima, alisema kuwa amefurahi kuwa mwenyekiti wa tamasha hilo na aliongezea kusema kuwa mziki unatuunganisha na kuwapa vijana nafasi ya kuonyesha vipaji vyao.
My colleague principals have released most of their students to come for the festivals. This is so good, despite the financial challenges that schools are undergoing, but by God's grace, students are there performing in various classes. There are so many classes in music. We also have public speaking, mashairi, and also poem. And we really appreciate God for the far we have come. This is the second day, and I know by the time we'll be finishing tomorrow, we will be celebrating all of us. We have had peace round about. The students are disciplined. We cannot complain about that. We really want to appreciate the support of our director and the leadership of KESSHA in Kilifi County, because these days have become a success. Now, music is so great because why? Music is life. When students come out for co-curricular like music, it sharpens their creativity, it sharpens their mind. It also makes them to also associate with other students, learning from each other. So I really want to advocate and ask parents to also support their children to love music, to love mashairi, to love poetry, Arabic, or whichever thing that they can perform, because in fact, in CBC, we are oriented towards the performing arts. So it is good for all of us as teachers, as parents, to help our students embrace the love of music.
Kwa upande wake, mweka hazina wa muziki Bwana Juma Aura alisema kuwa licha ya changamoto wanazokumbana nazo, hasa kutokana na kucheleweshwa kwa fedha kutoka kwa serikali, tamasha limekuwa na mafanikio makubwa. Aidha, alitaka kushukuru mkurugenzi wa kaunti hiyo na wakuu wa shule mbalimbali kwa msaada wao usio na kikomo.
But there have been some challenges with this program in that the government actually has not yet dispersed the funds. But at this moment, I want to thank our county director. I also want to thank the principals of Kilifi because they have done great in making sure that the meager resource that the school has, they have managed to make sure that the students have attended music. I also want to say that music is a lifetime, it's something that somebody can do in a lifetime. It's not something like you are going to learn and then it goes. When you are a musician, you do music when you're still young. Even when you're retired, you're still going to do music. So at this point, I want to encourage also the parents to make sure that their students are enjoying music. But in that sense, that even the music we are doing here is educative music, in that there are so many good things that students learn. Apart from that, we have got a variety of cultures that students can learn about their dances through the songs that they are presenting. So I want to say that it's a very nice event, and I also encourage that outside that they should also be encouraged to come and watch how their students perform. They have a lot of talent in what they are doing. There are various sections in music. We have particularly the area whereby students compose their own songs, so it actually makes the growth of students to be good.
Mkufunzi wa kundi la Mekatilili Memorial kutoka Malindi, Nyache Mwaringa.
Leo na furaha sana kufika hapa Cape Senior kwa sababu ya mashindano. Pia nimejiandaa vizuri, timu yangu naona wanaendelea vizuri kabisa. Tumecheza leo, majibu hayajatoka lakini tunatumai yatakuwa mazuri. Hizi competition huwa nasikia furaha sana kwa sababu watoto wangu nimewaandaa vizuri na natumai watashinda, tuende ngazi nyingine.
Praise Umazi, mwanafunzi kutoka shule ya wasichana ya Bahari, alisema walishiriki katika mashairi na kushika nafasi ya kwanza na walifurahi sana na wanatarajia kufanya vizuri zaidi katika ngazi ya kaunti.
And today we participated in the county competitions for music festivals, and we emerged position 1 and we'll be proceeding to the regional level. For us as a school, it has been quite a sacrifice. We sacrificed so much time to perfect the choral, and we are very excited to be proceeding to the regional levels.
Juma Isa kutoka shule ya wavulana ya Mariakani alisema ingawa hawajafanya onyesho lao, wana uhakika watashinda na kusonga mbele katika ngazi ya kaunti.
Sisi bado hatuja perform, lakini sisi Mariseko tunajiamini na pia competition si rahisi, competition ni tough, lakini kuna venye tumejiandaa na tuna Tuna deserve, yani tunaomba kwamba hii itakuwa siku yetu nzuri kwa sababu tunajiamini kwamba tunaenda kushinda.
Cynthia Kadzo alisema wanapenda mziki kwa kuwa unawasaidia kukumbuka tamaduni zao na mahali wanapotoka.
Music tunaipenda cause kuna vitu venye ambavyo watu kiimba vinatufanya tunakumbuka mambo ya kitambo venye kulikuwa kunaendelea. Kwa hiyo music tunaipenda cause pia inatuelimisha na pia inatufundisha mambo kadhaa kuhusu shule. Na saa hii tuko hapa katika harakati za mashindano. Japokuwa kweli tuna nyingine tumecompete, nyingine bado tumalizia, lakini majibu bado hayajatoka. Tunatumai kwamba tutashinda.
Mwanaidi Mohamed, Runinga ya Fix.
FIXTV, we can fix it.